Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu sikukuu ya Bikira Maria Mkingiwa dhambi ya asili. Tutaalikwa kutafakari masomo ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 15, 16, lakini pia katika Injili ni Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 1 mstari wa 26 hadi wa 38. Katika tafakari yetu ya leo ningependa tuangalie zaidi somo hili la kwanza, somo ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari huu wa 9 hadi wa 15, 16. Tujaribu kuona kiundani zaidi sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 15 na ule wa 20. Sura ya 3 mstari wa 9 na kuendelea. Ndugu zangu katika Kristo, ningependa pia tafakari Injili, lakini Injili mara nyingi tumeshaitafakari kwa sababu ni kile kipengele cha Bikira Maria kupashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu. Lakini katika walao somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo kuna mambo mengi ambayo labda ningependa kutafakari pamoja nanyi siku hii ya leo, siku ya Bikira Maria Mkingiwa dhambi ya asili. Swala la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ni swala ambalo kiteolojia linaitwa ni dogma,
Ilitangazwa mwaka 1854 na Papa Pio wa Tisa. Dogma siyo neno la Mungu, dogma ni neno la kanisa kupitia kwa Papa.
kwa ajili ya kueleza ukweli ambao unapatikana katika Biblia, ukweli ambao unatokana pia na imani yetu na historia pia ya imani yetu. Kwa hiyo kutokana na maandiko matakatifu na pia historia ya imani yetu, Papa Pio wa Tisa basi alitangaza kuwa dogma, maana ukweli wa kiimani ambao hauwezi kupingwa, ni ukweli wa kiimani ambao hauwezi kupingwa kwamba Bikira Maria alizaliwa bila dhambi ya asili au alikingiwa dhambi ya asili. Kuanzia hapo basi adhimisho hili limekuwa likiadhimishwa tarehe 8 ya mwezi wa 12, hasa kukujulisha kwamba kwa siku kutuonyesha kwamba ni kwa nini Yesu Kristo hakuwa na dhambi yoyote, kwa sababu ili Yesu kuzaliwa bila dhambi, Mungu ilibidi amwandae yule atakayemzaa Yesu asiwe mwenye dhambi, kwa sababu tunafahamu sote tunapozaliwa na mama zetu tunazaliwa na dhambi asili, kwa sababu kweli mama zetu hawakukingiwa dhambi ya asili. Lakini Mungu hakupenda kuzaliwa katika hali hiyo ya dhambi, na hivyo aliamua kumwandaa Bikira Maria akamkingia dhambi asili ili basi mwanaye aweze kuzaliwa katika hali safi, hali ya utakaso, kwani yeye ni Mungu na hakuwa na dhambi yoyote, sio asili wala zile za baadaye ambazo tunazitenda binadamu. Kwa hiyo Bikira Maria alikingiwa dhambi asili kutokana na mradi wenyewe ambao ulikuwa unaandaliwa wa kumleta mkombozi duniani. Na kwa sababu hiyo basi ni ukweli wa kiimani, ni ukweli ambao hauwezi kuthibitika kisayansi kwamba kweli alikingiwa dhambi asili, kwa sababu hata dhambi huwezi kuihakiki kisayansi. Lakini basi ndio sio kwamba alikingiwa dhambi ya asili. Dhambi ya asili ambayo mara nyingi chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni yale ambayo tunayasikia katika somo la kwanza, somo la kitabu cha Mwanzo, hasa hii sura ya 3. Leo tutafakari kidogo tujue walao mambo muhimu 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 ambayo yatatuwezesha sisi kuingia vizuri katika sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili. Kama nilivyosema, sio neno la Mungu, dogma ni neno la wanadamu ambalo linatokana na ukweli uliochotwa kwenye maandiko matakatifu na uliochotwa pia katika historia ya wokovu wetu. Bikira Maria alikingiwa dhambi asili, hakuwa na dhambi asili, na hivyo kuweza Yesu kuweza kuzaliwa pia bila dhambi hiyo. Ndugu zangu katika Kristo, mara nyingi tunapoona dhambi ya asili huwa tunaenda katika kitabu cha Mwanzo, tunaona kwamba ni kwa sababu wazazi wetu wawili Adamu na Hawa walikosa. Adamu na Hawa walikosa utii, wa hakutii amri ya Mungu, na hivyo basi wakawa wametenda dhambi, na hilo swala likawa basi limerithiwa na vizazi vyote vya Adamu na Hawa. Maria ni Hawa mpya, sio Hawa yule wa kipindi cha Adamu, na Yesu ni kama Adamu mpya.
Yesu ni Adamu mpya na Maria ni Hawa mpya. Lakini dhambi ya asili ni nini hasa tunaposema dhambi ya asili? Dhambi ya asili msukumo wa ndani wa kuchagua yaliyo mabaya. Ni msukumo wa ndani wa kuchagua walio mabaya, ambao msukumo huo ulianza na wazazi wetu Adamu na Hawa, kwani ye Mungu baada ya kuwaumba na kuwakabidhi vyote na kuwakabidhi bustani ya Edeni na kadhalika, kama ilivyo historia tunayoisoma katika kitabu cha Mwanzo, aliwapa kila kitu, lakini akawanyima wasile tunda la mti wa katikati, ikiwa maana kwamba akiwanyima wasiingie katika swala ambalo litawapa shida ya kuamua lipi ni jema na lipi ni baya, lakini wao kwa kukosa utii wakala hilo tunda. Sasa swali linajiuliza, swala la kujiuliza hapa, na wengi wanajiuliza, ni tunda gani hasa walikula? Ni tunda gani hasa walikula? Mara nyingi vijana ukiwauliza watakwambia walifanya mapenzi. Wengi watakwambia alikula tunda la mti wa katikati, kwa maana kwamba walizini. Kwa maana kwamba walizini. Sio kweli kwamba walizini. Alafu cha kwanza kabisa kabla sijaelezea swala hili kwamba nijue kabisa kwamba katika kitabu hiki cha Mwanzo, katika tuseme tafsiri za Biblia ambazo ni za kileo, zinadhihirisha ukweli kwamba sio kwamba hali ilikuwa kama jinsi ilivyo, kama ilivyohadithiwa katika kitabu cha Mwanzo. Au tuweze chukua kwamba stori zote au tuseme hadithi zote tunazokuta katika Biblia zilitokea kama zilivyo. Ni hadithi ambazo ziliwekwa ili kutupa sisi mafundisho, na sio kwamba ni hadithi ambazo ni za kihistoria kwamba kweli zilitokea. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kweli ilitokea Adamu na Hawa wakala tunda na kadhalika na Mungu akawaadhibu. Sio hadithi ambazo ni za kihistoria ambazo unaweza kuzihakiki kwamba ukaenda kihistoria na kisayansi ukakuta kweli hicho kitu kilitokea. Ni hadithi ambazo zilichaguliwa vizuri na wale walimu wa dini hasa wa Kiyahudi kujaribu kuelezea hali ya binadamu. Kwa nini binadamu yupo hivi kama alivyo? Kwa nini kuna ubaya ulimwenguni? Kujaribu kuelezea chanzo cha ubaya ulimwenguni. Na hizi ndizo hadithi ambazo zilikuja kutokana na kuvuviwa pia na Roho Mtakatifu, kwa sababu vitabu vya maandiko matakatifu vimeandikwa kwa sababu Roho Mtakatifu aliwamulika au aliwaangazia wale waandishi ili waweze kuandika. Kwa hiyo naanza kabisa kusema kwamba tunaposoma hadithi hasa za Agano la Kale haimaanishi kwamba kweli zilitokea kama zilivyo. Uwezo kuzihakiki kisayansi, kuna kujua kwamba kweli kilitokea hiki na hiki na hiki, bali ujue kwamba zilichaguliwa kwa ajili ya kutupa sisi mafunzo hasa ya kimaadili, mafunzo hasa ya kidini, ya kiimani yetu, kujaribu kuelezea pia ukweli wa imani yetu. Kwa ni hadithi ambazo zinaeleza ukweli wa imani yetu, lakini ambazo hazimaanishi kwamba ilitokea mambo kama yalivyoelezewa. Kwa hiyo ni vizuri kutambua hilo. Lakini basi kwa wale ambao wanachambua kama vile kweli ilitokea hivyo, mara nyingi wanasema sasa tunda la katikati, walikula tunda la mti wa katikati, ni lipi hilo? Walizini. Si kweli. Kama nilivyosema, si kweli. Kwa sababu moja kubwa, Mungu baada ya kumuumba Adamu na Hawa aliwaambia, enendeni mkazae, muongezeke, muujaze ulimwengu. Kwa hiyo kama wangeenda kuzaa waongezeke na waujaze ulimwengu, ni wazi kwamba tendo la ndoa lilikuwa limeidhinishwa. Kwa hiyo haikuwa dhambi, haikuwa kosa, ilikuwa ni mojawapo, kwa sababu wasingeweza kuongezeka na kujaa na kuongezeka na kujaza ulimwengu bila tendo la ndoa. Kwa hiyo tuondoe katika mawazo yetu, tuondoe katika kichwa chetu wazo la kuzini au wazo la kwamba walifanya tendo la ndoa. Kwa sababu hapa kinachofanya tufikirie hicho ni nini? Kwa sababu Adamu anapokuwa anatafutwa na Mungu anakuwa amejificha, na anasema anapoulizwa uko wapi, anasema nilijificha kwa sababu niligundua niko uchi. Sasa tunapoona uchi, mara nyingi mawazo yanatupeleka kufikiria yale mambo, lakini sio kweli. Uchi unaoongelewa hapa ni uchi wa utu. Mtu ambapo anapokuwa pale ambapo mtu anakuwa ametenda uovu, ni kama vile amejifunua, anaonekana na watu kwamba ni mbaya. Au mtu anapokuwa amechagua jambo baya ambalo linaharibu, ni anakuwa kama amekuwa uchi, watu wanaanza kumjua, fulani kumbe ni hivi. No? Kwa hiyo katika kufanya ubaya Tunapofanya ubaya wote tunaofanya ni kama vile tunajifichua sisi ni akina nani, tunajiacha uchi, watu wanaweza kututambua. Kwa haimaanishi kwamba alijiona uchi kwa sababu alifanya tendo la ndoa, kwa sababu Mungu alishaliruhusu, wasingelizaa na kuongezeka na kujaza ulimwengu bila tendo la ndoa. Kwa hiyo uchi unaoongeleka hapa ni uchi wa utu. Mara nyingi sisi hatupendi matendo yetu maovu yafahamike, lakini pindi tunapofanya matendo maovu ambayo watu wanayaona au watu wanashtukia, ni kama vile tunakuwa tuko uchi, watu wanaona ubaya wetu jinsi ulivyo, wanavyosema personal, bila kificho. Tunaposema mti wa katikati, mti wa katikati ambao ni kutambua jema na baya, ni swala la kumiliki, swala la kujimiliki, tuseme swala la kumiliki maisha yetu. Ni swala la kumiliki maisha yetu. Tunapomiliki maisha yetu, katikati ya maisha yetu kuna kitu kinachoitwa dhamira. Dhamira ambayo inatuambia hili ni jema fanya, hili ni baya usifanye. Sasa tunapokula tunda la katikati inakuwa inamaanisha kwamba tunaimeza dhamira yetu. Tunapoimeza dhamira yetu tunakuwa hatuna uwezo tena wa kuchagua yale yaliyo mema. Mara nyingi tunachagua tu yaliyo mabaya. Ile tendency au ule msukumo tulionao kutoka ndani. Sababu katikati ya maisha yetu kuna kitu kinachoitwa dhamira. Hii dhamira ndio inatuwezesha kufanya baya au fanya jema. Dhamira ni kile kitu ambacho ni sauti ya Mungu iliyoko ndani yetu, inatuambia Bwana, hili ni baya usifanye, hili ni jema fanya. Sasa tunapokuwa tumeimeza sisi dhamira yetu na kujua jiona sisi ndio wamiliki, maana tunachukua tunakuwa na ule mfumo au ule msukumo wa kujiamulia wenyewe. Hili ndio nalifanya mimi, ndio nalipenda hili. Unakuta kama ni baya unalifanya wewe. Kwa hiyo unakuwa unaua ile dhamira yako au ile sauti ambayo ilikuwa inakufundisha bana jema hili fanya, ili ni baya acha. Dhamira yako inapokufa, maana unakuwa wewe ndio uko, wewe ndio kama Mungu ndio unayeongoza maisha yako na wewe unayeamua lipi la kufanya baya au jema. Hapo ni kwamba umejilinganisha na Mungu. Wewe unakotaka uwe Mungu wako, Mungu wa wewe peke yako. Hivyo ni wewe mwenyewe unaamua jema na baya. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuta tayari Mungu amewekwa pembeni. Hilo ndilo kosa la Adamu, kwamba aliachana na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu haikuwa iongozi tena, ilikuwa haiongozi tena maisha yake, au dhamira ilikuwa haiongozi tena maisha yake, bali yeye mwenyewe ndo alikuwa anaongoza maisha yake, na mara nyingi alikuwa anakosea, anachagua mabaya. Mara nyingi unapoacha kwamba hii sauti iliyoko ndani ambayo Mungu ameweka ndani kuambia jema ni hili fanya, baya ni hili acha, inapokufa hiyo sauti, unapokuwa wewe unabidi uamue mwenyewe, basi unakuwa umepotea. Lakini kwa hiyo hilo ndio tunda la katikati ambalo alikula yeye Adamu. Na baada ya kulila, anapoulizwa vipi bwana, uko wapi? Ni kama vile nakwambia, ni kama vile ambavyo kusema kwamba Mungu alikuwa anamwambia, umeishia wapi mzee? Umepotelea wapi bwana? Mimi nilikupa njia ya kufuata ni hii, ukaenda kupotelea huku, umeona ulipoenda, mbona umeenda huko na kadhalika. Lakini Adamu anajibu, anasema ni mwanamke uliyenipa, Mwanamke uliyenipa. Sasa ukishajua ushakuwa wewe sasa ndio unayeamua baya na jema. Mara nyingi ukifanya ubaya, hukubali ubaya uliofanya. Unamsingizia mtu mwingine, unasema fulani ndo mwenye kosa, au fulani ndo alinisababisha, fulani ndo. Hatuchukui tena, hatuwajibiki kwa makosa tunayoyafanya. Tunatafuta daima yupi ambaye amesababisha. Tunatafuta fulani ndio ambaye amesababisha, ndio mwenye hatia, sio mimi. No? Lakini ambaye kuna nyoka. Sasa huyu nyoka ndo ambaye aliyemshawishi Eva au alimshawishi Hawa kula tunda la katikati. Swala la kujiuliza, hivi nyoka ni ule nyoka wa kawaida au ni nyoka yupi anaongelewa hapa? Tena swala ambalo mnaweza mkajiuliza. Katika tafsiri ziko nyingi. Lakini nyoka sio kiumbe yule kiumbe ambaye mnamuona huko nje, japokuwa amelinganishwa na huyo kiumbe. Nyinyi mnafahamu vizuri kabisa nyoka ni mjanja. Sio kwamba ni mwenye busara, ni mjanja. Kwa ujanja wake ameweza kumdanganya mwanadamu aweze kufanya maovu au kuchagua yaliyo mabaya. Sasa huyo nyoka anaishi ndani yetu. Hatuseme hiyo tabia, huo msukumo Wa ujanja ujanja kutushawishi kufanya yaliyo mabaya ni kitu, ni mfumo au ni msukumo ulioko ndani yetu. Ni nyoka huyu ambaye yuko ndani mwetu, ambaye daima anatushawishi ili ni jambo jema fanya. Hata kama sauti ya Mungu inakwambia usifanye, kuna kitu kingine inakwambia hichi ni kizuri, fanya, unakuta umeanguka. Sasa unapoanguka daima unakuta sasa unataka sio kosa langu, ni kosa la yule nyoka aliyenidanganya. Au kama kulikuwa na mtu mwingine hapo alikuwa na huyo nyoka mwenye nguvu kabisa ndani yake, yani mfumo huu, msukumo wa ndani wa ujanja ujanja unaokuwa unakushawishi kufanya jambo jingine baya, unaweza kusema ni fulani huyu ndo alinishawishi. Huyu fulani ambaye umenipa ndio huyu rafiki yangu au jirani yangu au fulani ambaye naishi naye, Mungu sio ndio ulinipa huyu, ndio amenishawishi nimeingia huko kwenye hizo shida, nilikuwa sitaki kuingia kwenye hizo shida. Kwa hiyo tunaanza kumlaumu kwanza Mungu, kwa sababu Mungu ndo ametupa fulani kuja, na kwa sababu kusema kwamba Mungu ni kosa la kwako, wewe ndio ulinipa huyu katika maisha yangu, ndio amenishawishi. Ni swala la kumlaumu Mungu. Moyo Mungu, mbona umeniumba mimi hivi na hii shida? Ungeweza kuniumba kama malaika, lakini Mungu angetuumba malaika tusingekuwa binadamu, na pengine tusingeishi kama binadamu, kwa sababu malaika wanaishi maisha tofauti na sisi. Mungu ametuumba kama binadamu hivi kwa sababu ndo hali ambayo anataka tuishi, ndo hivi aliona kwamba inapendeza. Sasa tuache kulaumu, kwa sababu tunatupa lawama daima. Mungu wewe ndio mwenye shida, wewe si ndio ulinipa huyu bwana, wewe ndio ulinipa huyo mke ndio amenishawishi, au wewe ndio ulinipa hao watoto ndio wananishawishi, au wewe ndio ulinipa huyu rafiki ndio amenishawishi, au wewe ndio ulinipa huyu na huyu ndio amenishawishi. Kwa mara nyingi tunatupa lawama, kwa sababu labda huyo nyoka huyo au huo msukumo huo wa ujanja ujanja wa kumshauri mtu kwamba achague ubaya, anaweza kawa hayupo ndani mwangu, anaweza kina kawa ndani ya wale ambao wamenizunguka wakanishawishi na mimi nikaingia kwenye ubaya. Kwa hiyo nyoka ni sio kitu kiko nje yetu, kipo ndani yetu. Kipo ndani yetu. Ni msukumo huo ambao uko ndani wetu wa ujanja ujanja ambao mara nyingi unajitahidi kugeuza ile yale ambayo dhamira inatuambia kwamba mabaya yaache, mema yafanye. Inajaribu kugeuza tuseme hivi tafsiri ya dhamira, kusema hili sio baya kama unavyofikiri, fanya utaona tu utajisikia vizuri na kadhalika. Kwa hiyo nyoka sio kiumbe aliyoko nje, yuko ndani mwetu. Lakini niwaambie kwamba nyoka aliongea kwanza na amshawishi kwanza mwanamke, alafu mwanamke ndo akamshawishi mwanaume. Ikiwa inamaanisha kwamba mwanamke hapa anaweza kama mtu yote, kwamba nyoka huyu kama misisi hayuko ndani mwetu, anaweza kumtumia yeyote ambaye yupo jirani mwetu kutushawishi. Mtu ambaye yuko jirani mwetu anaweza akawa na huo msukumo wa ndani wa kuchagua mabaya na akatushawishi na sisi tukaendea mabaya. Kwa hiyo tuwe makini, sababu hata mwanamke anapoulizwa anamwambia Mungu, mbona kosa ni la kwako Mungu, wewe si ndio uliumba huyu kiumbe huyu nyoka? Wewe ndio uliumba huyu, ungeweza usimuumbe, asingenidanganya, nisingekula. Mungu hamuulizi nyoka tena swali kwamba imekuwaje umeenda kumdanganya binadamu, kwa sababu kama nilivyosema nyoka sio kiumbe. Nyoka ni msukumo wa ndani tulioko nao ndani mwetu, ambao sio wa kibusara, ila ni wa ujanja ujanja, kujaribu kubadili yale ambayo yale ambayo yanatokana na tafsiri ya dhamira, kusema kwamba jema fanya, baya acha. Kwa hiyo basi, ndugu zangu katika Kristo, nafikiri mmeelewa hii historia au tuseme hii hadithi ambayo imechaguliwa kwa ajili ya kutufundisha sisi kujua chanzo cha ubaya duniani. Ubaya duniani umekuja kutokana na binadamu kujaribu kuwa kama Mungu, kufanya maamuzi peke yake na kuacha kufuata ile sauti ya ndani ambayo inamtuma baya ni hili usifanye, zuri ni hili fanya. Binadamu alipoacha kufuata hilo na kuanza kuamua yeye mwenyewe lipi ni baya na lipi ni jema, bila kufuata hii sauti ya ndani, ni kwamba binadamu alimwasi Mungu na kujitahidi kuwa Mungu yeye mwenyewe. Chanzo cha ubaya kimeanzia hapo, kwa sababu kuanzia hapo binadamu yote anayeamua mwenyewe kibinafsi anaharibu, anafanya mabaya. Lakini anayesukumwa kwa hii sauti ambayo ni sauti ya dhamira ambayo kila mmoja anayo kuambia kwamba hili ni jema, hili ni baya, anayetii hiyo maana anaendelea kumtii Mungu na kuendelea kujua kwamba bado ana nafasi katika maisha yake. Ndugu zangu katika Kristo, tuwe makini, kwa sababu hii dhambi ya asili tunaoongelea ni ule msukumo wa kuchagua mabaya daima tulionao ndani mwetu. Huo msukumo ambao unasababishwa na huyu nyoka niliyosema kwamba Ni ujanja ujanja wa kuweza kubadilisha hata kitu unaona kama ni kibaya, kuna kitu kinakwambia sio kibaya sana, jaribu kufanya tu. Hiyo ndio dhambi asili. Huu msukumo wa ndani ndio ambao Bikira Maria alikingiwa. Huu msukumo wa kuchagua mabaya alikingiwa. Huu msukumo wa kuchagua daima yasiyompendeza Mungu ndio alikingiwa Bikira Maria. Huu msukumo wa ubinafsi ndio aliokingiwa Bikira Maria, ili Mungu azaliwe katika hiyo hali ya neema ya kutokuwa na ubinafsi, kutokuwa na msukumo wa kuchagua mabaya na kadhalika, aweze kuwa mfano kwetu, vinginevyo asingekuwa mfano kwetu. Ndio maana tunaadhimisha hii sikukuu na kama nilivyosema ni ukweli wa kiimani, sio ukweli wa kisayansi, ni dogma, ni ukweli wa kiimani. Tunapaswa kuamini hivyo kwa sababu huwezi kuprove kisayansi, huwezi kuhakiki kisayansi. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Bikira Maria alikingiwa misukumo hii ya kumwezesha kuchagua mabaya, misukumo hii ya ubinafsi na kuweza kuwa zaidi katika swala kutegemea dhamira ambayo ni sauti ya Mungu iongoze maisha yake, na hivyo kumfanya Yesu Kristo kuwa mfano na kutokuwa mbinafsi, na hivyo kuweza kutoa maisha yake na kukomboa ulimwengu. Wengi tutasema kwamba labda Bikira Maria hakuteseka. Aliteseka. Bikira Maria alikingiwa tu dhambi asili, lakini mambo mengine yote alikuwa kama sisi binadamu. Alikingiwa tu misukumo ya nini, lakini kuumia aliumia kama sisi. Aliteseka alipoona mwanae anateseka. Alihuzunika alipoona kwamba mwanae la pengine hamtii kwenye mambo fulani fulani. Kwa hiyo aliteseka kama mama yeyote ambaye anateseka katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tunapoadhimisha hii sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, tujaribu kuangalia sasa katika maisha yetu sisi wenyewe tukoje. Ubinafsi umetawala zaidi. Je, sisi tumekuwa miungu wetu wenyewe? Tunaamua sisi wenyewe lipi ni jema na lipi ni zuri, au kipimo cha baya na jema ni sisi wenyewe? Kama tumefikia hiyo hatua ni kwamba dhambi asili ndio hiyo imeshatugubika. Tumeshindwa kujinasua. Tunahitaji neema ya utakaso tuweze kujinasua hapo, kwa sababu tunapokuwa sisi tumejifananisha na Mungu, yani tunaamua sisi ndio lipi baya au ndio lipi zuri, tunakuwa tunakosea sana. Tunapokuwa tunategemea hiyo dhamira au sauti ya Mungu iliyo ndani mwetu, tunakuwa bado tunaendelea kuheshimu. Lakini tunapokuwa tunaishi katika ubinafsi, maana tunapokuwa tumetawaliwa na umimi, tunakuwa hatuishi katika Mungu, hatuishi katika pendo, hatujitolei kwa ajili ya wengine, na hivyo maisha yetu yanakuwa hayana maana. Mradi wa maisha ambao Mungu ametukabidhi kila mmoja inakuwa hauna maana. Badala yake tunakuwa tunateseka na hili la tuletea shida, na tunaanza kuanza kuulizana hivi, kwa nini haya yote, mbona mabaya hivi na hivi, chanzo chake ni nini na kadhalika. Tusijue kwamba chanzo chake ni pale tu sisi binadamu tunapotaka kufanana na Mungu na kujiamulia sisi wenyewe yapi ni mabaya, yapi ni mema, na kuacha kwa sauti ya Mungu iliyoko ndani mwetu itusukume kujua yapi yaliyo mema na yapi yaliyo mabaya, na kuitii sauti hii ambayo itatuwezesha sisi kuweza kuishi kweli kama watoto wa Mungu. Katika sherehe hii basi niombe Mungu atubariki sote tuweze kuirudia vizuri neema yetu ya utakaso, tuondokane na misukumo hii ya ndani inayotuwezesha kuchagua mabaya na badala yake tuchague mema. Tuiweke dhamira yetu kuwa hai na tuweze kuitii ili tuongoze katika maisha yetu ya kihujaji hapa duniani na huko kumrejea Mungu mbinguni. Mungu awabariki sana, awatakie sikukuu njema.
Tuisimamie safari yetu ya kwenda kwake Mungu
Tumsifu Yesu Kristo.